Sasa hivi tena umekuja 2020 ndo hii, umetuletea ngoma mpya kwetu exclusive.
2020. Kwanza kabla uko kote kumiss, kwanza vipi? Shemela anaendeleaje? Masha yuko vipi? Uko poa?
Hii sasa 2020 tuzungumzie kidogo muziki na masuala mengine.
Wewe acha usiniletee hizo, mimi ndugu yako sana wewe. Yaani hizo kawaletee ma presenter na kufanya interview wengine.
Tuzungumzie.
Mimi ndugu yako lazima nikuulize shemeji anaendeleaje.
Kwanza niweze kusema kwamba toka mwaka 2019 hii ndo interview yangu ya kwanza kufanya exclusive.
Kweli?
Ya ndo mara ya kwanza nafanya interview. Sijafanya interview sehemu yoyote ile.
Safi mwanangu.
Sija release track kusema official kwenda interview kupeleka sehemu, hapa ndo mara ya kwanza na naongea live kupitia mic mara ya kwanza. Interview nyingine waga za simu, wengine wananiambia ni rekodi.
Okay.
Kama ngoma yangu ina siku mbili na hii ndo mara ya kwanza sasa nakuwa exclusive kwenye interview. Kwa hiyo watu wengi sana wanataka kujua kwa nini Big Y alikuwa kimya, watu wengi sana wanataka kujua kwamba vitu vilikuwa vinaendaje, alikutana nini, mamitikasi gani. Kwa hiyo tunaona bora kwanza tuzungumzie vitu hivyo kuliko masuala mengine yani hapo tu sio.
Yeah. Lakini poa, lakini yuko poa tu, si ndio?
Aya, tuanzie hapo.
Yuko fresh.
Sasa si hize tu.
Tuanzie hapo kwenye Big Y, kwa nini alikaa kimya na vitu gani ambavyo alikutana navyo?
Kwanza naweza kusema kwamba mwaka 2019 kwangu kidogo hakuwa mzuri, kuanzia mwezi wa 7 nilikuwa nauguliwa na wazazi wangu wote wawili kwa pamoja. Alianza faza, mzee aliumwa na tukawa tunamuuguza mzee kwa pamoja, pamoja na bi mkubwa. Ilipofika mwezi wa 8 hivi mama naye akaanza kuumwa. So mwezi wa 12 Mwenyezi Mungu akamchukua mamangu. Kwa hiyo tarehe 4 mwezi wa 12 mamangu alifariki. Kwa hiyo mwaka 2019 kwangu mimi ulikuwa niko busy sana na kuuguza, kwa sababu kwanza mimi ni wa kwanza. Kwa hiyo nikasema nifanye vitu viwili kwa pamoja, niuguze, nifanye mziki, niende studio, si nifuatilie ngoma nitakuwa ninafeli. Kwa hiyo mimi nilichokifanya kwamba hebu ngoja kwanza nikae na wazazi wangu mpaka watapokaa vizuri, watapokuwa na afya njema, mimi nirudi kwenye game.
Yeah.
So Mwenyezi Mungu mkubwa ndo akamchukua mama wangu. Kwa hiyo nikasema ni relax, nahitaji muda wa kupumzika kwanza. Kutoka mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 4 ndo nimekuja kuachia track.
Okay.
Yeah.
Okay, pole sana kwa
By the way, mimi nimefurahi sana kuweza kuja kupiga mastori. Unafahamu wewe ni familia apart kwa ni msanii na moja kati ya watu ambao natabiri ama naona mbali kwenye kizazi cha rap, ukiachana na kuna watu wengi wana rap sasa hivi kama OMG sio kina nani, lakini Big Y unaweza kumuita kama kwenye legend pia yupo kidogo, though so muda mrefu kwenye game, unaelewa vizuri, ni kizazi cha kina Young Dee kile
Yeah, sure.
Yaani yupo.
ya cha kina Young Dee kile, umeelewa vizuri eh? Yaani nilikuwa namweka kama Big Y fulani na Young Dee fulani hivi, lakini katikati ndio hivyo. Big Y, before hujatoka, wakati umetoka Free Nation, ulikuwa unafanya kazi na huyu jamaa ambaye amemuoa Queen Darleen, anaitwa Isba.
Yeah, sure.
Na story ambayo iko nyuma ambayo mimi kama mwanafamilia naifahamu, kitu ambacho wengi wafahamu labda leo wajue.
Yeah. Ndio.
So pengine wanaweza kujua tu wamemjua yule kama bosi tu anakusimamia kimziki, lakini jamaa umesoma naye shule kabisa yule.
Yeah, sure.
Urafiki shule gani ile?
Ubungo National Housing, kwa sababu ndo Ubungo ndo sehemu ambayo tumezaliwa, tumekulia, tumesomea huko huko.
Ubungo National Housing mmezaliwa ya jamaa, yani huyu yule jamaa alomuoa Queen Darleen amesoma naye kabisa.
Yeah, sure.
Umeelewa vizuri eh?
Ambayo ilikuwa ni msingi ama sekondari ama ni
Okay.
Ni shule ya msingi
chuo?
Ni shule msingi hiyo back in the days yani.
toka, yeah,
Yaani kabla hana kitu.
Kumbe Big Y mkubwa.
yeah.
Kabla hana kitu
Azeeki.
Mna nimezaliwa mimi nisikia, mimi nimezaliwa tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 1993.
sio mkubwa hata yule wewe unamuona wewe ndio unaweza kadhani mkubwa.
Kwa hiyo mimi
Sio mkubwa mdogo wangu. Ila wewe yule Isiaka alomuoa Queen Darleen unaweza kujua mtu mzima kutoka na kawa wake wewe,
ni
Kabisa.
lakini ni age mate wake.
mayanki tu.
Akapiga mshindo lakini akakumbuka fadhila akawa anamsupport. Na by the way alianza kumsupport huyu toka kwa kwenye Mitego eh. Alikuwa anamsupport hivyo hivi, baadaye akamchukua akaingia Isba Entertainment.
Yeah, relation.
Ila katikati kuna story kwamba unafahamu hata yule Isba kumpata Queen Darleen alimpata kupitia girlfriend wake huyu ambaye ni shemeji yetu Masha Love. Aliconnect dot pale ndo akampata yule akawa girlfriend wake mpaka baadaye akaja akawa mke kabisa.
Wacha bana. Queen Darleen.
Kilichokuja kutokea sasa baadaye kukolea na penzi kwa jamaa, miayusho ikaanza, kaanza kuonekana Masha mbaya, Big Y mbaya. Inasemekana ndo chanzo cha Big Y kuacha kufanya kazi na Isba. Kasema bana basi mimi ngoja niondoke na bebi wangu nikuache wewe na mkeo bwana, sisi ndugu tumesoma wote, udugu usije ukaja kuisha kwa sababu ya vitu vidogo. Sasa hebu iweke sawa hii mwanangu.
Hayo anayosema hichi mzazi ni ya kweli, maana mimi ndo kwanza nayasikia.
Hayo ni ya kweli kwamba mchongo na sababu ni nini ilofanya mpaka mkaacha kufanya kazi na Isba?
Yeah, kwanza hii ni 2020 na 2020 kidogo tumeamua kuja kivingine, unajua. So mimi kwanza hili swala naweza kusema kwamba kipindi ambacho mimi nimeanza kuuguza ni kipindi ambacho niliomba go ahead kwamba sasa hivi nahitaji kwanza nifanye harakati zangu na mambo yangu mengine yaweze kwenda, sijui unaelewa. Kwa hiyo swala la mimi na Masha kwamba sisi tumejitenga tukasema bwana tukuache wewe na penzi lako, si umeoa. Hilo ni watu tu ambao vitu ambavyo wanaviongea, lakini deeply ndani kabisa mimi kama mimi, yule ni mtu ambaye amenisaidia, ni mtu ambaye nimetoka naye mbali, ni mtu ambaye alikuwa anasimamia kila michongo yangu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba kuna tatizo ambalo lilitokea, tatizo la wanawake lilitugombanisha sisi, hamna. Mimi nilikuwa 2019 kwanza nina project chache sana. Niliachia Ndembe ndo official project ambayo nimefanya na Jinako. Baada ya hapo sikuachia official project yoyote. Nyingine nilikuwa nazitoa lakini watu hawajui ndani yangu na kitu gani. Yaani nilikuwa natoa tu kama kurekodi kusikika, kwa sababu ile kama Problema ni ngoma ambayo nimefanya kwa Touch muda mrefu. Nikaachia Cheche ni ngoma ambayo nimefanya kwa Mese ni muda mrefu. Kwa hiyo zile ngoma nilikuwa naziachia tu kwamba watu wajue tu kama Big Y yupo, lakini ndani yake mimi kipindi naachia ngoma nilikuwa nauguza. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko busy sana na kuuguza familia yangu, wazee wangu ambao wameleta mimi duniani.
Yeah.
Naamini kwamba bila hao mimi nisingekuwepo Big Y, bila hao nisingefika hapa nilipo. Kuna mimi na kama mimi naamini kwamba yule mtoto mwema ni yule ambaye anamhangaikia mzazi wake. Unajua, unaelewa? Kwa hiyo kipindi ambacho mimi niko busy katikati sana kuna kunatokea maneno.
Yeah.
Alafu isitoshe kama ulivyosema mimi as a brothers na watu ambao tumetoka mbali, kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi hatuna mkataba wowote.
Mbali sana, yeah.
Hamna peni yoyote ambayo tumesainishana. Umeona? Kwa hiyo kulikuwa kuna mtu anaweza kufanya chochote kile muda wote anaojisikia, mradi tu kutoa taarifa.
Okay.
Negotiation yetu sisi ilikuwa ni ya maneno, sio ya karatasi kwamba ili karatasi utasaini miaka 6 si miaka mingapi miezi mitatu, hapana.
Kishikaji ile.
Ile ilikuwa tu ni maneno, bwana sikia tunataka tufanye kazi tuende sehemu fulani. Kwa hiyo mimi baada ya kuona kwamba niko busy sana, alafu nikisema naweza nikapotea mwezi, miezi miwili sionekani, nikaonekana labda kama naleta labda zarau hivi, unaona? Kwa hiyo ni go ahead nikasema hebu ngoja ni move on, nifanye mazingira kwanza ya familia, nijitoe kwanza kwenye hili swala kidogo ili kuepusha kwanza mambo ya muziki.
Okay.
Kwa hiyo ndo kama hivyo mpaka ilipofika mwezi wa 12. Kwa sasa katikati kipindi mimi sasa niko nauguza, ndo sasa yale mambo ndo akaanza kutokea. Nasikia ameoa, nasikia vitu hivi moja, kwa hiyo vitu vinavyoendelea sasa watu ambao wengine kwa sababu stories zinatengenezwa. Umeona, stories zinatengenezwa. Kwa hiyo stories zinazotengenezwa, mimi sijaongea sehemu yoyote, mimi ndo mara kwanza leo naongea. For the first time ndo naongea hapa. Sikuwahi kuongea sehemu yoyote ile kwenye interview yoyote kwamba, lakini official kabisa siko Isba.
Yeah.
Umeona, niko tu na wanangu ambao tunasapotiana kwamba bwana inabidi tufanye kitu fulani, inabidi tuende sehemu fulani, na tuna magoma mengi ambayo tumeyafanya.
Wanakusupport.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo ngona sasa kwa sababu tayari kipindi ambacho mimi nimejiweka nyuma, tayari uongozi naona umeendelea, kuna watu pale ofisini washaongezeka, kuna watu wengine sasa wamesaini kabisa official, mimi sikusaini. Kuna watu wengine wamesaini kabisa makaratasi. Basi wewe nisikizie 40. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasikizia 40 ya mama yangu ipite. 40 ya mama yangu ilipopita, tukaona hebu sasa tuanze sasa kuselect ngoma. Katika selection ya ngoma tumeselect, tumerekodi ngoma sehemu tofauti tofauti, lakini tukaona sasa tuna matatizo, siwezi kutoa ngoma kipindi hichi. Nikasema basi nalia, umeona yeye, oh mamangu umeniacha, sina nateseka duniani. Anakuona hapana, tusifanye vitu hivyo.
Yeah.
Watanzania wengi walijua Big Y atarudi kiupande huo kwamba ataongea mengi.
Yeah, kulalamika nini mama.
Sababu kila ngoma nilikuwa nikimsikizisha mtu, anasema hamna Big Y, hii ngoma utaonekana kama umepanic.
Okay.
Hii ngoma achana nayo. Kwa hiyo ilivyotokea hii nishikeni, watu wakasema hem tuanze na hii. Sawa, kipindi hichi kuna corona, si kuna nini, tuipeleke hii. Hii ndo tukipeleka tutajua vitu gani vinavyoendelea. Kwa hiyo issue ipo hivyo. Kwa hiyo mambo ni maneno tu, ila mimi sina tatizo na mtu.
Okay.
Nilipokuwa na matatizo ya mtu mimi nasema kama kipindi kile cha Finesha watu tulikuwa tunaongea kabisa tatizo lilikuwa hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Kama tatizo la mtu ni mtu ambaye amenisaidia, amenisupport.
Yaani hapo unajua story jinsi ilivyo, wewe una tatizo na Isba na Isba ana tatizo na wewe. Lakini mambo yalikuja kwamba mke wake Isba ambaye ni Queen Darleen, yeye ndo alikuja kuleta miayusho kwamba wewe kama vipi mwambie Big Y achague kuachana na Masha au tuendelee kuendelea na mchongo wa kazi.
Yani hizo.
Wewe ukaona hii miayusho, sema kibingwa vitu vingine huwezi kuviweka. Umeelewa vizuri?
Okay, hawana matatizo yoyote.
Yeah, hivyo yani.
Sasa mimi nataka kufahamu Big Y amepitia kipindi kigumu, wazazi wake wameumwa, amefiwa na mama, baba, mnaendelea vizuri sasa
Yeah.
Babangu yupo alhamdulillah.
hivi? Okay, sasa katika kipindi hicho chote kigumu, Isiaka yeye alikuwa anakusupport kivipi? Kwa sababu ni mshikaji wako ambaye mmetoka
Yeah.
Yeah.
huko long time kitambo.
Swali zuri kwa sababu unapokuwa kwenye kipindi cha matatizo, mimi mtoto wa Kiislamu, matatizo yangu mengi sana sipendagi kuyatangaza eti kusema kwamba bwana ninauguliwa, nafanya hichi, nafanya hivi. Kwa sababu familia yangu tayari ilikuwa tunaweza kumudu kile kitu ambacho yaani ile miaka 6 yote tukaona kama sio miaka.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaona kwamba hichi kipindi sio cha kutangaza shida, sio yeye tu, hata Wasowiso. Mimi na wana wengi ambao wako sawa, kina Jimeka na mabro ambao wana support, unajua sikuweza wote kuwatafuta kuwaambia bwana na tatizo hili na ile, hapana.
Mm. Mm.
Ila kwa sababu naona bwana sisi tunajimudu, tunaweza kulisolve hili swala, tulisolve, tumuombe Mwenyezi Mungu wazazi wetu waweze kuamka.
Mm. Sure.
Kwa hiyo sikuwa na mawasiliano kusema oya bro nimefikia hapa na kwa hapa, kwa sababu kama usafiri ulikuwepo.
Mm.
Kama swala la si la nini wajomba wapo.
Mm.
Yaani kwa kila kitu kipo kwenye system.
Mm.
Kwa hiyo ni mipango ya Mungu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwamba sisi tuko tunapambania uhai, lakini Mwenyezi Mungu yeye ameweza kumchukua mama yetu.
Mm.
Kwa hiyo waliweza kufika msibani.
Msibani nilikuwa na timu yangu, watu walikuwepo, lakini yeye hakuwepo.
Mm.
Yeye hakuwepo. Ndio maana nasema sasa yeye hakuwepo msibani, labda alikuwa na mambo yake, na kipindi kile cha yeye, kipindi kile ndio alikuwa ndio tayari masuala ya nini
Ah, majukumu yake haya.
Ndoa.
ile nini si inaitwaje?
Fungate.
Sijui fungate si nini kwa.
Fungati honeymoon.
Honeymoon.
Kwa sasa na pia huwezi kumlaumu, labda alikuwa ana kuna vitu vimeingiliana, ratiba zipo nyingi tofauti tofauti, kwa hiyo yeye anajua sababu yake, lakini mimi sikumuona kwenye msiba.
Mm.
Lakini watu ambao wali attend kwenye msiba ni watu ambao familia yangu kama hapa nimekuja nao, kina Meja Kunta, kina nani, yani kwamba Tagi Mesen Selector alikuwepo Singida akanipiga simu.
Yeah. Mm.
Nakumbuka hakuna kauli ambayo ilinipa nguvu kama kauli ya Mesen. Mesen yupo kwenye show aliniambia, Big Y, utapewa pole na watu wengi sana, lakini mimi pole yangu nayokupa naimaanisha kwa sababu mimi mwenyewe sina mama. Kuna watu wanakupa pole lakini hawafeel, wana wazazi wao hapo. Mtu anaweza kukupa pole toka mbele, Big Y pole sana bwana, usilie, kaza hivi na hivi, lakini yeye mama yake yupo. Kwa hiyo Messi kama mimi hapa, mimi mama yangu amefariki. Kwa hiyo najua uchungu uliokuwa nao. Kwa hiyo mimi nakupa pole mdogo wangu, namaanisha hii pole nayokupa.
Okay.
Na maana yani najua jinsi gani unavyojifeel.
Yeah.
Hakuna kitu kama mama. Yaani bro, asikwambie mtu.
Yeah. Na I know mimi sababu mamangu amefariki pia najua uchungu wake.
Yaani ya, yani asije akwambia mtu bro, dunia yani haiwezi kutokea, kwa sababu kama juzi nilikuwa na rekodi ngoma nimefanya na Meja Kunta, ni hit.
Mm. Mm. Mm.
Unajua unaporekodi kitu unakiona kabisa hichi kitu ni kinaenda.
Mm. Kinaenda.
Uweza mimi bro, mimi nilikuwa nalia kwa sababu ni vitu naona kabisa kwamba mbona kama hichi mwaka huu kuna vitu naviona vinabadilika, vina changing, alafu mama yangu hayupo.
Mm. Ya ghafla.
Ni mtu ambaye yeye ndo alikuwa ana support
Hayupo. Angekuwepo aone hivi vitu.
Yeah.
kwamba yeye kwamba em rekodi na mtu fulani, uweza Ndembe ni idea yake. Rekodi na Sholo Mwamba remix, mama yangu mimi ananiambia
Mm. Mm.
Jamani.
Mm.
rekodi na Sholo Mwamba, mtafute Sholo Mwamba rekodi naye kwa sababu muziki wangu mimi si anaujua.
Mm. Mm.
Hebu mtafute Sholo Mwamba rekodi naye, uweze mimi nikamtafuta Sholo Mwamba ndio tukafanya remix jinako, Messi yupo alifungua, sio unaelewa?
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo na nilipofanya ngoma na Meja Kunta nikaona hivi ni vitu ambavyo yeye bi mkubwa anavifeel. Kwa hiyo unaona kwamba kadri siku ninavyozidi kwenda vitu vinavyozidi kubadilika, mimi nazidi kuumia kwamba I wish angekuwepo, angekuwa anaona vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Basi hapo hapo sitaki ukumbuke maumivu, tuachane
Yeah.
Kabisa kabisa kabisa.
na stori za Isba, stori za Queen Darleen kuingilia kati kwa urafiki. Unajua wanawake wana michongo hiyo. Umeelewa vizuri eh? Ya kwamba kuna muda mimi na mwanangu tuko vizuri na Waso, Sali unakuja kuolewa na Waso, simtaki achi mzazi.
That
Asije nyumbani, mna michongo hiyo unajua wenyewe mnaharibu sana hizo mishe unajua. Yaani so issue mwanangu, hii joint mpya ambayo imetuletea nazungumzia nini, tuitambulishe Tanzania waisikie.
exclusive.
Yeah.
Yeah, hii ni exclusive track inaitwa Nishikeni. Nishikeni ni idea ambayo nilipata mimi.
Yeah.
Kuna sehemu nilikuwa ni ngoma zangu nilivyozirekodi rekodi nyingi sana hizi.
Yeah.
Kuna sehemu napenda kuchill kusikilizisha watu track.
Mm.
Sasa hiyo sehemu naokaa yani haipiti siku.
Yeah.
Mtu yeyote atatafuta kitu chochote kile ambacho kitachomfanya yeye ayumbe.
Mm.
Yaani bwana hapa cha msingi si muhimu ni miumbo tu.
Mm.
Tutafute miumbo, watu wanaanza kuunga. Wanaunga wanaunga, wanatia bapa mezani, imali watu wayumbe.
Mm. Mm.
Sasa kadi siku mvuzidi kwenda ule msemo bwana, miumbo miumbo.
Now, Miyumbo. Anaijua huyu Miyumbo lakini?
Miumbo.
Nikaona
Si hapa Miyumbo. Yeah.
Hapo sawa.
nikaona mbona kama hii kama mbona humu kama kuna jambo.
Mma. Mm.
Kuna jambo humu. Kwa hiyo hivyo siku nipo studio haikuwa na ratiba ngoma, weza amini bro.
Yeah. Mm.
Haikuwa na ratiba.
Mm.
Nipo studio na kwa Bani, ilibidi Venture aje kutengeneza beat ambayo mimi nimefanya na Meja Kunta mpya.
Mm. Yeah.
Venture akasema yeye atafika saa 12. Kwa ule muda mimi nikamwambia Bani, hasa kipindi hicho ambacho tunamsubiri Venture mpaka afike, ina maana tukae tu.
Okay. Mm.
Bani akaniambia wewe una idea?
Mm.
Mimi nikaanza kumwambia oya wanangu nishikeni.
Yeah.
Akasema mbona mwana jambo, aweza mimi ni beat ilipigwa ndani ya dakika 5 tu. Kapiga beat dakika 5, mimi nikavaa earphone nikarekodi, nikaandika verse kwenye simu, tukamaliza siku hiyo hiyo.
Okay. Mm. Mm.
Wakaja wanangu baadaye wakaja kusikiliza sasa bwana hili jambo. Sasa yale magoma mengine ambayo tumerekodi yale yasitufanye ya kutengenezea mazingira kuonekana kama tumepanic au kama tuna stress.
Okay.
Hebu tuliachie ile goma, tunajua kuna corona, kuna nini, tuliachie miombo Nishikeni.
Mm. Mm.
Kwa ndo hiyo ndo story ya ngoma yangu Nishikeni, imefanywa na producer Bani.
Mhm.
Naitambulisha leo kwa mara ya kwanza ndani ya Pro24 DJs, mwanangu H Mzazi Sari B, goma hili hapa la moto.
Mm. Haina noma. Bwana join team ya Big Y toka atoke kupata matatizo ya bimdachi wetu.
Oh yeah. Mhm.
So isikilize alafu tumpe bless mwanetu. KG.
Kabisa.
Salama.
Vipi bwana?
Namshukuru Mungu.
Nakuaje? Sijui kuna wili bwana una taradadi tu
Safi kabisa.
Yeye anazidi kutataza tata.
shehe. Big Y kakupeleka kwao Tanga nini umepata pata ndele kidogo.
Da, wewe bwana, watu wa Tanga hatari, watu wa Tanga sio wakoja wakoja.
Umepata pata ndele kidogo nini?
Sio wana hivi watu wanakuwaje kwaje watu wa Tanga?
Hatari. Watu wa Tanga mamwinyi mamwinyi hapo wanapenda penda sana mapenzi nini mamwinyi mamwinyi.
Hatari watu wa Tanga. Ya kabisa. Hatari, tunaona udevu fulani hivi.
Yaani udevu nini Mzigua mwenzangu mimi si Msomali, Mzigua namjua huyo bwana.
Vinywele nywele fulani.
Ndugu zetu mambo vipi lakini mambo yanaenda?
Yeah.
Pipi vipi kitaa mrejesho wake?
Ya, pipi iko poa, namshukuru Mungu, lakini kwa sababu nimekuja kwa sababu ya mwanangu na nina support kwa sababu si ni family, kwa labda tuongelee tu kazi ya mwanangu.
Yeah. Yeah. Au sio eh?
Ya.
Okay, kuna collab nasikia inakuja wewe na mzazi hapa.
Ai, familia sisi tuna makolabo zaidi ya 10 yani hapo ndani.
Kwa hiyo ni hatari.
Tunafanya kila tunapojisikia tu, kila tukiamka tunafanya.
Umepita kakuweka au umemweka? Maana mbaya kwenye midundiko huyo.
Tume mix. Kuna baadhi ambazo mimi nimemweka yeye na kuna zingine ambazo yeye amenishirikisha mimi.
Au sio?
Yeah.
Haina noma basi, tunakutakia kila laheri kwenye muziki wako Meja Kunta.
Basi pamoja sana.
Mfalme wa Singeli Tanzania.
Hapana.
Mm.
Nimekupa hilo, chukua wewe, unaogopa nini?
Bana.
Waso mbona anakuwa muoga huyu mtoto?
Ah.
Big Y bwana John, tumesikiliza ngoma kali.
Yeah.
Big Y yule yule na mdundiko wako tu mwanangu, na mpaka sasa hivi hamna mtu ambaye anataka kupita huko unapopita wewe.
Bado hakuna, yani sijasikia kwa sababu toka kipindi cha likizo ndefu kidogo miezi 5 inayo. Nimekaa nje ya game, nimesoma mchezo, lakini hamna mtu yote ambaye amerelease track ambayo nikaona kabisa hii ni sound yangu. Hata ukisikiza hii Nishikeni ina kitu cha utofauti, ni sound mpya. Ili ni benga uje. Na ndio maana tuko ndani ya bang.
Yeah.
Yeah.
Hivi niliona kuna clip uko na Ivan Instagram mna enjoy nini? Kichupa amefanya yeye au kichupa nani anagusa anakuja kukifanya?
Ndio maana hata Meja amesema hii ni familia. Kwa hiyo sisi tunacheza hapa hapa, hatuchezi mbali yani.
Mhm.
Umeona, kwa sababu zamani kama ukiangalia nyuma kila mtu ana tagi lake.
Yeah.
Ukimzungumzia Vanessa basi kuna uhusu utaweka.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ukimzungumzia Big Y utamzungumzia Meja Kunta, utamzungumzia Waso, utamzungumzia Ivan, utamzungumzia Okonko.
Ivan, yeah.
Kwa hiyo kuna watu kabisa utajua kabisa kama Big Y hayupo basi kuna mtu fulani atakuwepo kwenye hili tagi.
Utamzungumzia Salibi, mbona umemsahau bwana mshikaji wako?
Saidie mwanangu kabisa, tagi ubavu.
Sasa si ndio maana hata zile stories zingine ukazikataa zile.
Kwani nilikwambia? Kwani nilikwambia?
Salibi unge mind. Hapa alikuwa na mind Salibi, nikiulizia ulizia kuhusu Masha ataka ananiambia bwana, oh, akija Big Y usimuulizie kuhusiana na Masha, mimi sitaki. Wewe inakuaje, style gani wewe?
Ah, sitaki, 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 sitaki.
Bwana, chochote cha kushare na Watanzania mwanangu Big Y.
Bwana, cha mwisho kabisa kwamba ngoma tayari hapa ina siku 2, Nishikeni, ipo sehemu zote kabisa, ipo katika Audiomack kwa watu ambao wanatumia simu za sasa hivi zilizoingia hizi.
Okay.
Sababu kila mtu hivi ukimwambia bwana tutumie link ya Audiomack, tutumie link ya Audiomack.
Bana bana.
Kwa hiyo ngoma tayari kwa Audiomack, ukisearch pale Big Y Nishikeni utaiona.
Okay.
Pia ipo YouTube, iko Boomplay.
Okay. Okay.
Katika application zingine za iTunes, Tidal, ndo baada ya wiki 2 wanatujibu kupitisha vitu vyote, kwa sababu wanaangalia viwango na vitu vingine. Kwa baada ya wiki 2 huko napo kote itakuwepo. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi, hii ni exclusive, ndo kwa mara ya kwanza kabisa iko hapo. Kwa hiyo kama unaweza kuirequest, uta request utakavyopenda wewe, hata mara 3 hata mara 4. Pia endelea kusubscribe account yangu ya YouTube Big Y Gwen.
Au sio?
Tuendelee kusupport muziki mzuri. Sasa Big Y ndo amerudi. Kwa magoma sasa hivi tunaachia back to back.
Au sio?
Yaani Nishikeni kama COVID-19 vile ilivyosambaa.
Bala.
Yeah.
Bwana, sasa na sisi tunarudi nayo KG, tunarudi nayo hii alafu tutakuachia upige ngoma mpaka muda wa kambani. KG za DJ turudi na nishikeni hapa.